Afisa mwandamizi wa polisi wa Kenya Alhamisi hii amepigwa risasi na kuuawa baada ya kufyatua risasi kwa hakimu mkuu mahakamani katika mji mkuu Nairobi. Inspekta huyo mkuu alifyatua risasi kwa hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti muda mfupi baada ya kutoa uamuzi katika kesi inayomhusu mkewe. Inasemekana afisa huyo alikasirishwa na uamuzi wa mahakama wa kufuta dhamana yake baada ya kukwepa mahakama. Afisa huyo anayejulikana kama Samson Kipchirchir Kipruto, ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi huko Londiani magharibi mwa Kenya, alichomoa bunduki na kumpiga risasi hakimu akimjeruhi. Maafisa wengine waliokuwepo mahakamani walijibu mara moja na mmoja wao alimpiga risasi afisa huyo na kumuua hapo hapo. Katika tukio hilo maafisa wengine watatu walijeruhiwa, ripoti ya polisi imesema. Hakimu huyo na maafisa waliojeruhiwa wanatibiwa hospitali. Idara ya mahakama ilisema hakimu alikuwa amefuta dhamana ya mtuhumiwa aliyekuwa amekwepa dhamana na kushindwa kutoa maelezo ya kuridhisha kwa kukwepa dhamana. Mara baada ya uamuzi huu kutangazwa, mtu fulani alimpiga risasi hakimu na kumjeruhi kwenye mapaja, ilisema taarifa hiyo. Sasa taarifa ya polisi pia inaeleza hivi, huyu mke wa huyu OCS wa Londiani Police Station, jina lake anaitwa Jennifer Wairimu. Kesi yake ni kwamba alikuwa amepata pesa shilingi milioni 2.9 za Kenya kwa kujifanya mtu mwingine kwa utapeli fulani. Hiyo ndio ikawa ndio sababu ya yeye kuwa hapo. Lakini maelezo mengine sasa kwenye mtandao wa X ni kwamba huyu mama alikuwa anaumwa saratani hapo alipo na amekuwa hospitali kwa muda mrefu kwa sababu anaumwa sana. Sasa leo alikwenda pale akiwa anaumwa, yuko kwenye oxygen. Hakimu huyu akawa ameamua aendelee kumshikilia hadi tarehe 27, na ndio hivyo ile dhamana yake ikawa imeondolewa. Na hicho sasa ndicho kikawa kimemkasirisha mume wake ambaye alikuwepo pale mahakamani, ambaye ndio akachomoa bunduki na kumshoot jaji. Sasa hapo ndipo ambapo wale askari wengine waliopo mahakamani wakawa wamemuua hapo hapo. Lakini huyu ni afisa mkubwa, imagine ni OCS wa kituo cha polisi cha Londiani. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.